Sawa, tuambie mna mchezo hapo wa kimataifa dhidi ya Vital'O. Tuambie kwanza hali ya kikosi ilivyo, namna ambavyo mmecheza mchezo wenu wa mwisho wa fainali ya Ngao ya Jamii. Ni ishara tosha kwamba ni mnakwenda kukutana na Vital'O, Yanga inakwenda kukutana na timu ambayo imejiimarisha kwelikweli katika kila idara.
Vital'O wana historia nzuri, ni katika timu miamba kabisa ya Afrika Mashariki na tunaifahamu, tunajua ina historia kubwa. Timu ya mjini pale, yani ni kama inatoka Kariakoo ya Bujumbura, toka Buyenzi, ina fans wengi huko, klabu yote pale Bujumbura, na naamini watatupa changamoto, lakini technically coach atazungumzia kuelekea mchezo wenyewe tarehe 17, ila sioni kwamba tunaenda kujiamini kupitiliza. Unajua overconfidence always inatoa results sio nzuri. Kwa hiyo cha kuwaomba wenzetu waliokuwa ndani ya timu wajiamini, lakini bila kujiamini kupitiliza. Wajibu wetu sisi ni kuhakikisha tunakwenda kuisupport hiyo mechi, na maana kwamba mechi ya kwanza sisi tutakuwa wageni pale Chamazi, lakini tuna wajibu wa kuonyesha uwenyeji wetu ndani ya ugeni wetu wa kikanuni pale Chamazi. Kwa hiyo ni kwa washabiki kwenda uwanjani kusupport team. Champions League ina maana kubwa sana kwetu hivi sasa, kwa hiyo lazima tuipe priority na tufuzu kwenye hii preliminary round, then twende kwenye first round, baadaye kwenda kwenye zile zenyewe za wanaume 16.
Sawa sawa, lakini kikosi kina wachezaji wengi bora, pengine hii haiwezi kuwasumbua kumanage kwa sababu kila mchezaji anataka kucheza na wachezaji wote ni madaraja ya juu.
Unajua Yanga mwaka jana haikushinda ubingwa wa Afrika kwa sababu gani? Kwa sababu tulikuwa hatuna squad, tulikuwa na first 11. Ili ushinde Champions League ya Afrika lazima uwe na squad. Squad ni zaidi ya wachezaji 18 mpaka 20, na sisi tulikuwa na first 11 almost 14 hivi. Ndio maana kuumia kwa Pacoume kulituvuruga, Yao Yao alikosekana, kuna wakati ilituvuruga, kuna wakati hata Khalid alikosekana ilituvuruga. Kwa hiyo kama tungekuwa na squad tulionayo sasa, pengine mwaka jana wale Mamelodi tulikuwa tunamalizana nao hapa hapa, kule tunaenda kutafuta sare tu. Kwa hiyo advantage ya this season tuna squad, hatuna first 11. Advantage yetu tuna squad ambayo kama Mungu akitujalia tusipate majeraha mengi, majeruhi wengi kwenye kikosi, hatua ya chini Yanga inapaswa kufikia kwa standard ya wachezaji wake ni semi final ya Champions League. Kama tuta maintain umoja wetu, tuta maintain nguvu yetu na tusipate injuries, basi chini pale ni semi final ya klabu bingwa Afrika this season.
Na kikosi unakiona kabisa kipo cha kuifikisha timu kuelekea katika hatua hiyo ya nusu fainali.
Ndio maana nimesema nafasi ya chini ni nusu finali. Tukifika robo finali hatukufanya vizuri tena. Tuwezi kuwa na sisi tunakuwa kama wale wale tu kila siku robo robo. Hapana, hapana. Lazima tuvuke. Yaani lazima tuishi kwa malengo. Inawezekana tushinde ubingwa wa Afrika mwaka huu, lakini walau tuonyeshe kupiga hatua, na hatua ya kuonyesha ni kufika semi final ya Champions League this season. Tuna uwezo huo. Tuna uwezo huo kabisa. Mwaka jana Mamelodi si chupli chupli tu hapa, lakini sio kwa kwenda na maji. Kwa hiyo tunayo kikosi.
Sawa, lakini tukirejea kidogo huku kwenye ligi huku tumeona mmemfunga Azam mkamfunga na Simba, ni timu zote kubwa kwenye ligi. Pengine Haji, kuna namna ambayo naona kuna timu mnayofia kwenye ligi?
Yes, ipo. Ipo. Yanga inaihofia Yanga yenyewe. Yaani timu ambayo inaweza kuihofia Yanga ni Yanga yenyewe. Ipo, ni Yanga.
Yanga pekee.
Yaani ni Yanga pekee ndio tunaihofia Yanga. Lakini timu nyingine tutaziheshimu bila hofu na sababu hata tukirudiana, kwa mfano turudiane na Azam kesho tapiga tena 4, Rudiana na jamaa zetu piga tena 4 3 5.
Lakini wanasema hawajapata tu muunganiko, wakipata moto utakuwa hatari.
Muunganiko upi?
Muunganiko wa timu.
Mpira uko hivyo shehe. Wao mpaka wakipata muunganiko, sisi tuko wapi? Sisi tuko Maka, wao wako Kinogwe. Sasa muunganiko nini shehe? Mpira uko hivyo. Sidhani kama mpira unahitaji hilo jambo. Wenzetu wanaendelea kusajili. Nimeona mitandaoni wamemsajili mchezaji si kutoka Cameroon. Wakati wiki moja tu nyuma walikuwa wanasema na kikosi cha bilioni 7.
Ni kweli.
Sasa kikosi cha mechi mbili tu umepasuliwa na champion shaanza kufanya usajili wa mchezaji bilioni.
Na walikuwa natamba na Steven Mukwala.
Mukwala ndio yule mwenye mwili kama nyumba, hamna kitu pale.
Strike refu kuliko goli.
Hamna kitu. Mchezaji kuzima hawezi mpira, atawezaje kwa strike? Kuzima mpira yenyewe kudribble tap. Wewe ukishaona mchezaji mkubwa kama nyumba, striker ujue uchale tu, ni uchale tu, hamna kitu. Uchale uchale tu. Hata ile style yake ya rasta ile uchale. Yaani nilipomuona tu mara kwanza akasema hapa, kabla kumuona uwanjani akasema hamna mchezaji.
Hayo mchezaji. Sawa, lakini Chama tuliona bwana alitoa assist ile ni kama iliwavuruga hivi. Watu walikuwa shaanza kumbeza bwana, umri umeenda, lakini tuliona alichokifanya katika mchezo wa mwisho.
Hii mambo ya umri si siku hizi inatokea wapi? Umri si namba tu. Umri ni namba. Yaani umri ni namba. Umri sio kitu. Yaani Chama unawezaje kusema mkubwa? Kaja hapa msimu wa 2018 19. Kwa mvulana tu mdogo. Leo baada ya miaka 5 6 tushakuwa tayari ni mzee. Hii nchi ya ovyo sana. Alafu mtu unasaidia nini kama kazi? Kwa mfano, Chama ambaye yuko juu ya miaka 30. Tufanye hivyo. Na yule striker kubwa kubwa lina miaka umesema 18. La Makolo. Haya, nani sasa mchezaji? Wewe ukiambiwa sasa mchukue Chama na yule mchezaji mwenye mwili kama nyumba, utamchukua nani? Si umri, kazi. Watu wanataka kazi yako, performance yako, delivery yako. Ukipewa jukumu unalitekeleza vipi? Umri ni uchale tu. Umri is nothing. Wako wachezaji wengi wadogo zaidi wameshindwa kuperform na wako wenye umri mkubwa wanafanya vizuri. Saudi Arabia ina wachezaji chungu mzima na miaka 17, 18, 19 mpaka 20. Nani anamweza Ronaldo kwenye ligi yao? Nani anamweza? Miaka 38 sasa hivi. Sasa 39. Nani anamweza? Mambo ya umri ni katika kuhalalisha ujinga. Na ukishaona mtu anakimbilia umri, ujue kazi hamna hapo.
Kuna video moja nilikuona baada ya kumfunga Simba, ulikuwa unacheza sana, unafurahi sana. Nyimbo moja hivi inaitwa Mtoto Kautaka. Umemfunga mtani wako mara tatu mfululizo. Kwako Haji, hii inakupa faraja kiasi gani?
Ndio raha. Ndio raha za dunia. Raha ya dunia mojawapo ni kumfunga mtani wako. Ndio raha, tunapata nafasi ya kucharura kama ambavyo wao ingetokea bahati mbaya wakatufunga na wangetucharura. Ndio raha, na wavumilie kwa sababu Yanga iko katika kiwango chake bora, na sio hii tu. Mwezi ujao nasikia kuna mechi imetajwa ratiba yake. Watafungwa tena mwezi wa 10, watafungwa tena na tutawacharura tena, na maybe wakati huo kutakuwa na nyimbo nyingine nzuri ya kuwacharuria, tutacheza tena.
Mwezi wa 10 mnakutana nao.
Haina shida, ndo raha zenyewe za football.
Kwa hiyo tutegemea utakuwa ni utaratibu tu wa Yanga kila anapokutana na Simba.
Tukikutana mara mia, mara mia tutawafunga zote, mara mia zote, hamna hata draw, mara mia zote. Na katika hizo mara mia, mara 50 tukachezee kwao Bunju, zote tutawapasua zote, hakuna hata draw moja, mara mia. Kama TFF wanaweza watengeneze ligi iitwe Simba na Yanga Championship, tucheze mechi kama kila wiki tunacheza huku mara huku, ili tucheze mechi hizo tu basi. Katika mechi 30 zenye pointi 90, Simba atapata pointi 0, Yanga atapata pointi 90. Ndio.
Kuna tukio moja nataka nikurudishe nyuma kwenye mchezo wenu wa fainali ya Ngao ya Jamii.
Faisal baada ya kufunga goli la kwanza akaenda kucheza, kuna namna ambavyo alishangilia, ile ni kama alikuwa anataka kushindana na mashabiki kwa namna ambavyo tumeitafsiri hivyo. Pengine Haji, ile kwako ulitafsiri vipi?
Mimi naona raha tu. Kwangu sioni. Kwa hiyo tegemea kwani Faisal afunge atufunge Yanga alafu asishangilie?
Namna yake ya kushangilia imeleta utata kidogo.
Hakuna cha namna, hakuna cha namna. Mimi sioni logic hiyo. Mambo hayo ndio mambo ya hiyo ndio raha ya mpira. Ukiona umenuna sana, umekasirika, fake kushangilia vile, sasa wewe unapenda mpira wa nini? Kwa hiyo tegemea anafunga goli, sisi ambao katika mahusiano yetu hatukumalizana vizuri, asishangilie? Hawezi. Acheni hivi vitu bwana, washabiki wetu, acheni watu. Hiyo ndio starehe za mpira. Sasa anatufunga, anatucharura, anakata mauno, sisi tunapata maumivu, baadaye tunasawazisha, tunawafunga na sisi tunawacharura mitandaoni. Ndio raha. Mimi wala sio ni shida tena. Siku nyingine akiona vile mauno yenyewe afanye kazi, avue na bukta kabisa. Ana shida gani? Mwacheni. Yeye ndio mambo alikuwa sema mnazuia watu wasiandamane, sio wafanye hivi, mnawatengenezea mileage. Yaani tunachukia sisi leo ku fake kufanya ile jambo. Hatu jamani, hii vipi bwana? Mimi hapa tu odha mimi mpaka nilivyocheza vile. Ile raha yake tumewafunga Simba. Simona nimedance. Ndio raha ya football. Kwa hiyo tegemea mimi nikaa, unajua mimi nilikuwa Simba zamani, kwa hiyo na waheshimu. Hakuna heshima hiyo. Hiyo level ya Ulaya na level kubwa sana. Na inategemea mliachana vipi. Kwa hiyo mimi kwangu Fei hana shida yote. Mwacheni acheze, mwacheni afanye. Ni mchezaji mzuri. Mchezaji mzuri. Kuna wakati aliuchukua mechi yenyewe. Aliichukua yeye pale katikati. Kama uliangalia mpira aliichukua. Sasa mtu anafunga, asifurahi. Hapana, hapana, hapana. Mwacheni, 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 mwacheni. Yeye kishaamua maisha yake ya Azam, give him space kabisa. Mwacheni awe na uhuru wake, acheze, afurahi. Ila sisi tukiingia nao tunawakunguta.
Ikatokea nafasi anaweza kupata namba Yanga kwa sasa, ikitokea nafasi anaweza kupata namba kwa sasa Yanga ilivyo.
Nani? Fei mchezaji mzuri. Usiniulize kwa sababu mimi niko Yanga, mimi sijibu kinafi katika maswali mazuri. Fei mchezaji mzuri, sio Yanga, timu yote anacheza. Fei yote, yote za Afrika cheza. Mchezaji mzuri, yani sio yani hata sisi tunajua ubora wake. Yani mimi siwezi kumkataa mchezaji kisa amehama Yanga. Hapana, hapana. Yani uniambie mchezaji mzuri sana, sio mchezaji mdogo, mchezaji mzuri hasa. Quality. Yani quality player hasa. Sasa isiwe sababu kwa sababu kahama timu yetu basi tuseme hamna kitu. Kwa Yanga anacheza. Anacheza. Kwa nini asicheze? Anacheza. Hata wachezaji wa Yanga ukiwauliza wanajua kwamba Fei anacheza. Hivi unamkataa vipi yule mtu jamani? Au kisa Mzanzibari katoka Makadara? Hapana, ni mchezaji kweli kweli, quality hasa.
Tumesikia tetesi za usajili wa dirisha dogo, pengine Adolf Mtasingwa akawa ameangukia kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani. Tetesi hizi zina ukweli wowote?
Level ya kujibu tetesi ishavuka. Mimi msemaji wa maana sana, nimespend muda mrefu katika hii kazi. Haya maswali ya mtego mtego yanafaa wasemaji junior. Mimi level hiyo ya nianze kushughulikia tetesi. Time ikifika mtaambiwa.
Basi mzungumzie Prince Dube, kiwango chake cha sasa.
Kila finisher ni aina ya washambuliaji ambao wako wachache sana Afrika. First touch yake ni hatari. Uliona ile goli alilofunga. Ukiacha sifa ya pasi ya Mudathir, lakini ile first touch yake alivyo receive tu na ile turn nikajua goli. Yaani mimi wa magoli yale nasimama kabisa. Yaani kwa najua ile goli. Alivyo receive tu tap, geuka nikajua goli. Hata iweje pale ya kukosa. Ana first touch nzuri, finisher, kisha killer. One of the best good striker katika one of the best striker katika taifa letu ambao wanacheza ligi ya Tanzania. Yaani atatupa magoli mengi sana msimu huu. Na anaiona nafasi kubwa nayo ya kuwa top scorer wa ligi. Kama Mungu akimpa uzima, asimpe injuries, hamna anayemweza. Ni striker number 1 kwenye ligi, top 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 striker kwenye ligi yetu.
Huko kwenye vijiwe vya soka washaanza kutabiri MVP wa ligi atakuwa Pacome Zouzoua, na tuliona ulimfunga kiatu.
Insha Allah biidhnillah.
Shukrani sana Haji.